Mafunzo nimeyapokea na nimesikiliza na pia naweza kuyafikisha kwa wanafunzi wenzangu ambao hawajahudhuria hapa. Hii ni kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia kati ya wanawake na watoto sana sana. Na changamoto zilizopo hapa hasa katika hili swala la vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ni elimu. Watu wengi katika maeneo yetu huku elimu ni ndogo, elimu haitolewi. Hivyo ni fursa kwa MTAKUWWA kutufikia sisi. Tunawaamini elimu itawafikia wanajamii wetu. Elimu ndo sana sana haipatikani kuhusu vitendo hivyo, madhara yake. Lakini pia kutokana na kuwepo kwa hii asasi ya MTAKUWWA, sasa tumeshakuwa na jukumu la kuwa kama mjumbe, maanake kuwaelimisha wanafunzi wenzangu na wanajamii wa rika langu kuhusu vitendo hivyo vya unyanyasaji na madhara yake.
Leo nimejifunza mengi kwenye MTAKUWWA kuhusu swala zima la ukatili wa kijinsia na jinsi gani ya kuutokomeza. Ukatili wa kijinsia labda nikiuzungumzia ni yale matendo yote yanaweza kufanyiwa mtu ambayo yanakuwa yanamnyanyasa yeye na kumnyima haki zake. Na kwa kata ya Kijungu, ukatili wa kijinsia kwa asilimia kubwa upo sana kwenye suala la ukeketaji. Jamii iliyopo kwenye kata ya Kijungu kuna wafugaji ambao ni Wamasai, na hawa watu asilimia kubwa bado hawajapata elimu juu ya madhara ya ukeketaji kwa watoto wa kike. Nilikuwa naishauri serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuanzisha au kubuni vikundi ambavyo vitaweza kufikisha taarifa ngazi za kata na vijiji, kuhamasisha watu kuhusu kutokomeza ukatili wa kijinsia. Yaani mpaka ifikie hatua ya mtu hadi mtu kujua kwamba ni jinsi gani anaweza kuutokomeza na jinsi madhara ya ukatili wa kijinsia, madhara yake, jinsi gani wanaweza kukabiliana na huu ukatili ili kuweza kuutokomeza kabisa.
Mimi ningeomba swala kubwa kabisa kwa serikali pamoja na mashirika ambayo sio ya kiserikali. Cha kwanza ni kutoa elimu. Sawa? Ikishatoa elimu, wao wanawazungukia wadau mara kwa mara juu ya kutoa elimu ya masuala ya ukeketaji na masuala ya nini? Ya elimu na ndoa za utotoni. Nadhani ikitoa elimu hapo watu wakaelimishwa wakaelewa, itapunguza kwa asilimia kubwa tatizo hili.
Aina zilizopo za ukatili katika kijiji chetu au katika kata yetu sio nyingi sana, lakini hasasa ni watoto kuolewa chini ya umri mdogo, lakini pia watoto kunyimwa haki za elimu kwa ajili ya shinikizo la kuolewa na ukeketaji hasa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo mashirika yakiwa yanaleta mpango wa kutoa elimu hizo, tutaendelea kuwafuata wafugaji na wakulima waliopo ndani zaidi maporini ili kuelimika.
Nilichokuwa na kishauri kwa sasa hivi serikali, kitu cha kwanza kabisa ilikuwa itusaidie ilikuwa ni kutupelekea polisi wa kike katika kituo chetu cha polisi, maana hapa sasa hivi hakuna polisi mwanamke hata huyu mmoja. Kwa hiyo unakuta baadaye inapokuwa imetokea shida ya mwanamke inakuwa sasa ni vigumu kwenda kuchukuliwa hatua, maana sio kama kila saa anayekosea ni wanaume tu, hata wanawake pia wako wanayefanya makosa. Kwa hiyo pia nilikuwa na shauri hilo, na pia kama ni elimu, elimu itolewe zaidi kwa wanandoa ambao ndio tatizo kubwa linalosumbua hii jamii yetu.